Asikwambie mtu bwana, hakuna kitu kizuri kama kufuatwa na bosi wako ofisini, hasa ukiwa unadaiwa hela ya pango. Unajua ukiwa unadaiwa halafu bosi akakufuata ofisini, ndo ulikuwa unauza karanga, ulikuwa unauza njugu mawe, ulikuwa unauza ice cream. Anapata sasa muda wa kuona kile ambacho unakifanya, namna ambavyo unakibagain. Sasa kwa kuwa atakuwa amekufuata ofisini bosi wako, ni wakati mzuri wa kuweza kuonesha tabasamu na kuweza kubonga naye vizuri lugha ya taifa, lugha namba moja Afrika Mashariki na Kati, tunazungumzia Kiswahili. Kwa hiyo wakati huo utabonga naye vizuri na kumpa mpango mzima namna ambavyo biashara ya karanga inaenda, na kama biashara imesimama, naamini kwamba ataona kwamba biashara imesimama, wateja wamebuma kuja kwa muda huo, watakuja baadaye. Kwa hiyo wateja wako ndo wana hela zako. Kwa hiyo umeshindwa kumpa pesa ya pango, sio kwamba umependa au umeamua kubadilisha njia ya kupita ili uweze kukwepana na bosi wako, sio kwamba umependa, ila ni kwa sababu wateja wameweka mgomo kidogo, wameenda kuzitafuta fedha pia. Pesa ambayo inakuwa ina mzunguko mrefu, ile ile ambayo ulitupa jana kwenye daladala, no, ulitupa, ulimpa konda jana kwenye daladala, unakutana nayo gengeni ikiwa imechukua nyanya, vitunguu, karoti, ndizi, maembe, karanga, sukari na kila kitu. Hiyo inaanza safari kuelekea Gongo la Mboto, inapita barabara ya Nyerere Road ama Kilwa Road, ndo mazima. Kwa hiyo hapo utapata muda mzuri wa kuzungumza naye na kumwambia hali halisi kwamba kuna vitu gani ambavyo vinaendelea. Yote kwa yote utapaswa kushukuru na kuendelea kupambana zaidi. Kama ambavyo unakumbuka kwamba tulikwambia September to Remember ni siku ambayo itakuwa ina vitu vingi sana na ni mwezi ambao utakuwa na matukio mengi sana ya kuremember, na ndivyo ambavyo imekuwa hivyo kwenye ulimwengu wa filamu. Kuna mambo mengi yametokea, kuna movie mpya zimeingia sokoni na nadhani utakuwa umeweza kuzifuatilia na kuzijua pia. Kwenye ulimwengu wa fedha kuna fedha mpya zimeingia kwenye mzunguko. Kama ulikuwa hujui, basi mie nakupa ujuzi kwamba fedha nyingi sana zimeingia kwenye mzunguko. Alafu kitu kingine kizuri ni kwamba leo nataka nikwambie unachotakiwa kukifanya, inabidi upige hesabu ndefu sana. Yani kabla hujapokea fedha inabidi upange. Yani umefikiria kupata milioni 30, milioni 40 ama milioni 125. Kwa hiyo cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye kwanza ni kupiga hesabu ya kuimaliza ile fedha mapema kwenye ratiba. Tunasema kwamba inaitwa schedule au inaitwa full ratiba ambayo inakuwa ni ya kishikaji itakayokupa muongozo wewe kuitumia hiyo milioni 30. Kwa mfano umepata milioni 30 hapo, milioni kwani kwenye 30 10 inakuwa ni ngapi? 30. 30 pale, 30 gawanya kwa 10 tunapata ehe. Sasa hiyo ambayo tumeipata hapo ndio inakuwa fungu la 10, unatoa unaitenga pembeni kabisa kwenye hiyo milioni 30 ili usipate shida. Na hiyo fungu la 10 hakikisha inaenda sehemu husika ambayo utataka kutoa, labda unapeleka kwa watu wahitaji, labda wewe umeguswa upeleke wapi, lakini muhimu sana kuitoa hiyo, usisahau. Na pia 5% ambayo itabaki ya mshahara au ya faida ambayo umepata unaipeleka benki, umeona? Alafu kisha ipeleka benki unawaachia wakae nayo mwaka au mwezi, alafu unaenda kuichukua tena. Alafu kwenye ile milioni 30 kama utakuwa umetoa 5 utakuwa umebaki ngapi? Na asilimia kama 60 hivi. Sasa zile asilimia 60 kwenye milioni 30 ni nyingi mno, unajua? Ehe, sasa zile milioni kwenye hiyo asilimia 60 utakachotakiwa kufanya ni kuzichukua zote, halafu unazipeleka. Kwani tunazungumzia nini? Milioni 30? Hivi mimi na milioni 30 kweli? Mama, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kuna kitu hapa nimesahau. Nakuja, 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 nakuja.